Ya, kama kawaida hii ni Habari 254 na tunaangazia ishu ya timu ya taifa mpira wa miguu maarufu kama Harambee Stars kukabanako na timu ya nchi ya Gabon. Kwa hiyo nimecheki video moja nikaona wachezaji wa Gabon tayari wameshawasili nchini na inaonekana ya kuwa itakuwa ni kivumbi na jasho, kwa maana kulikuwa na habari jana ya kuwa walikuwa na hali ya mshike mshike katika uwanja wa ndege wa JKIA, yani zile changamoto za usafiri, kwa maana unajua kuna zile pembejeo ambazo mtu huwa anafaa aweke ama mgeni ndio angalao apate kupewa ruksa ya kuingia nchini Kenya. Kwa hiyo ni issue ambayo ilikuwa sorted na wakati huu wako nchini Kenya, na ni picha ambayo imefurahisha zaidi kwa maana nimeona aliyekuwa mchezaji wa timu ya Arsenal Pierre Emerick Aubameyang ambaye pia yuko katika kikosi kile wamewasili nchini Kenya kuhakikisha kuwa mechi yao dhidi ya timu ya Harambee Stars, timu ya taifa la Kenya, imekuwa poa zaidi katika uwanja wa Nyayo National Stadium. Kwa hiyo hakikisha kuwa kesho umefika sehemu zile. Sasa kuna taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwa Hussein Mohamed ambaye ni rais wa shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF. Anajulikana kama Hussein Mohamed. Ameandika hivi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook: VVIP and VIP tickets fully sold out. Only regular tickets available, selling at a high speed. Secure your ticket before the deadline today. There will be strictly no tickets tomorrow. Unasikia? There will be no ticket sale tomorrow. Gate will open at 11 a.m. Let's pack Nyayo Stadium tomorrow to cheer on the Harambee Stars. Sasa ni taarifa kutoka kwa rais wa shirikisho la soka humu nchini ambaye anajulikana kama Hussein Mohamed, ambaye amesema kuwa VVIP, VIP zote zimekuwa sold out na regular 80% imeshakuwa chukuliwa ama imeshachukuliwa na wale ambao wanataka kwenda kushabikia timu ya Harambee Stars, na amesema kuwa kesho hamna kuuza tiketi. Geti la uwanja wa Nyayo utafunguliwa majira ya saa 5 usubuhi. Kwa hiyo anasema kuwa watu wafike sehemu zile wahakikisha kuwa wameshabikia, kushangilia na vilevile kuipa moral support timu ya taifa la Kenya Harambee Stars. Watakuwa na kabarako na timu ya taifa la Gabon. Sasa ni kivumbi na jasho, tunatarajia mengi kuona vitu ambavyo vitafanyika, kwa maana ukifuatilia kwa undani unapata kama kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, lakini kesho tutadadavua mengi tupate kujua nani atabaki kuwa uwigo na nani atabaki kuwa mzigo kati ya nchi ya Gabon na nchi ya Kenya. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, vile vile kulike makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.